Sawa Simple Boy, tumekusikia, acha tutafute content basi. Haya, sasa huyu ni Austin, huyu ni Simon Mwangi, huyu naye ni Mulembe, huyu ni Mfalme Haman, alafu huyu ni Idare. Tumekatazwa mihadarati lakini sawa. So before tuende tufanye content nje, nikakumbuka niko na pilipili stock, nikasema acha kwanza tukule kule hizi pilipili ndo zituwashe zitushike, then tuende nje. So tukaenda outside content, hauwezi amini nini Mombasa mse, kuna kupanda milima, kuna mountain inaitwa Mount Mombasa. So tukapanda tukapanda hivi tunaenda kutafuta content, lakini kitu tulikutana nayo mbele ni kitu fulani hatari, nataka muone. So kiasi kiasi Mount Mombasa tukajipata Amazon Forest. Amazon Forest nakwambia wanyama ni wengi na ni hatari hatari. Naona na wanyama wanatembea tembea hapo nini nini. So tukaamua lazima tupige content moja hatari hapa kwa hii fore. Lakini ghafla bin vu tukaona kitu fulani kwa mti. Naona kisha sasa tukaanza kumedi hapo kidogo kidogo nini nini. Then pasta fulani akatokea tu huko. Naona pasta anasema ni aje vijana, yeye niko mnipe 10 minutes peke yake, niko na verse mrefu hapa ya Bible Mungu amenionyesha, nataka niwasomee. So tukapea kijana attention. Usikii alifungua Bible 20 minutes. After kufungua Bible 20 minutes akasema Jesus wept and so you will weep msipotafuta kazi mkiendelea kufanya hii mambo yenu. Vijana wakakasirika wakampiga teke akaenda huko mtu yangu. Then kiasi kiasi tukakutana na mwizi jambazi. Jambazi real amevaa mask nini nini, akakuja na akaanza kuvuruga jamaa mmoja cheki. Sasa akampiga bare ingine moto kofi pa, kila mtu akatoroka. Then sasa kumbe huyu mwizi na muibiwaji wanajuana mtu yangu. Kumbe ni script hehe. Lakini mimi kama director sasa nikaona ile part yenye wanaumizana nawaambia rudia, haijatokea vizuri. Nikiona tena part wanapigana nawaambia rudia, haijatokea vizuri. Kiasi kiasi wakamweka chini na wakamuibia ya ukweli. Sasa mtu wetu after ameibiwa akapigwa. After amepigwa ndiye akakumbuka, oh, kumbe before uibiwe ama after umeibiwa unafaa kukimbia. Akaamka na akatoka mbio. Kiasi kiasi bado tukitembea tukaona nyoka msee, kila mtu teke. Bado tena watu wakarudi hapo wakaona acha tuone kama tutapata hiyo nyoka, wakapata wakairukaruka nini nini. Adios muchacho.